Naam, mpenzi mtazamaji wa Mtugala Online TV, habari za asubuhi, natumai umzima wa afya na unaendelea vizuri. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mtugala Online TV, katika dondoo za magazetini leo tarehe 10 mwezi wa 8 2021, tunakuletea katika gazeti hili la Mwananchi, Samia atia neno kesi ya Mbowe. Inasemekana kuwa hii kesi ya Mbowe haihusiani na siasa kabisa. Mama Samia, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, ameelezea hili katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa nambari 4. Mkakati mpya wa chanjo ya corona. Utapata kuona katika ukurasa nambari 7 mkakati gani ambao corona inachukuliwa kwa hapa Tanzania. Simulizi ya mama wa askari polisi aliyetoweka katika ukurasa nambari 3. Wale wapenzi wa simulizi, kununua gazeti hili la Mwananchi utapata habari hiyo. Katika gazeti la Mwanasport leo, kata kiu ya mchezo na burudani, kitu kwa kitu. Simba ya shusha striker mwili jumba mbadala wa Tusila balaa. Hatari. Simba imesajili vizuri na Yanga pia imemsajili Aucho, ni mchezaji hatari sana katika kikosi cha Uganda. Chama auzwa pesa ndefu, inasemekana kuwa Chama naye anaondoka anaelekea Uarabuni. Waarabu wafanya kufuru watolewa kikosini Simba. Al Ahly imemchukua Luis Jose Miquissone na pia inahitaji kumchukua Chama. Kwa hiyo inasemekana pia Chama ni miongoni mwa watu ambao watakaosafiri kuelekea huko. Wakongo wameongeza nguvu katika mwili wa Ajibu. Katika gazeti hili la Mwanasport utapata habari hizi. Madison kwenda Arsenal ni kujikaba. Msimbazi Yanga Azam kama mbele, usajili wake si kitoto. Ndugu mpenzi mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe, Shahidi Sabaya aliniwekea bastola kichwani mdomoni sababu wa bei hizi. ACT yatoa masharti uchaguzi wa Konde. Samia afungua kukamatwa kwa Mbowe. Katika ukurasa nambari 1 utapata habari hiyo ya Nipashe mwanga wa jamii. Katika jamvi la habari, matukio mauaji yaendelea kutikisa nchini. Watatu kwa mpigo wauliwa kikatili Bagamoyo katika matukio tofauti. Inasikitisha sana. Hivi kweli unaweza kumuua binadamu mwenzio? Kisa mali, kisa tu utajiri. Inasikitisha sana na haipendezi na inamuudhi Mungu, na kuna adhabu kubwa sana huko tunapoelekea kwa Mola wetu. Bibi na mjukuu wake wauawa kukatwa huko Nzega. Katika ukurasa nambari 4 utapata habari hii. Waziri mkuu aongoza maziko ya kuandika Shinyanga. Ukurasa nambari 5. Jaji mkuu aomba magereza kuongezwa kila wilaya. Katika gazeti la Habari Leo, Samia kesi ambayo haihusiani na siasa. Nadhani tulishazungumza. Awataka Watanzania kutofautisha demokrasia ya kisiasa na fujo za kisiasa. Inasemekana kuwa Mbowe ameleta tu fujo, ndio maana kesi yake inashughulikiwa. Kuandikwa azikwa serikali kumwenzi. Ataka fursa zilizoko China ziletwe nchini. Katika gazeti la Uhuru, ukweli waanikwa, tozo za miamala ya simu za mkononi. Ni kuhusu mfuko wa bei za bidhaa mbalimbali kwa mwezi huu. Katika kurasa nambari 2 unaeleza hizi tozo, watu wengi wamekuwa wakilaani vikali ili swala zima la tozo, lakini serikali ina maana yake kuleta tozo hili. Katika gazeti la Uhuru kweli daima, katika kurasa nambari 2 imeelezwa. Sita mbaroni tuhuma za udhalilishaji Dar es Salaam. Katika kurasa nambari 4, Rais Dr. Mwinyi ahimiza uwepo ushirikiano kati ya TRA na ZRB. Level City daladala yachukua sura mpya. Katika jamvi la habari sport, Mfuko wa usajili BASATA kidigitali kuanza. Kisinda kutimkia Berkane, Khalid Aucho watua Yanga, hatari tupo. Ligi kuu Tanzania bara itakuwa ni moto sana. Timu zote zimeanza kusajili Azam FC, Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba. Katika gazeti la michezo, Messi akubaliana mkataba na PSG. Messi tayari ameshauzwa na ameenda PSG. Simba Sports wachanja corona, Mkude ndani. Inasemekana kuwa Mkude tayari amesharudi kikosini. Kisinda apigwa bei, Aucho aituliza Yanga. Amfuata Ibenge Morocco kwa shilingi milioni 346. Ni hatari kubwa. Usajili huu ni wa kishindo hakika. Katika chaneli hii ya Mtugala Online TV, katika gazeti hili tumekuletea habari leo, gazeti la michezo, Yanga kumuuza Kisinda Morocco, KMKM yaipania Express nusu fainali. Katika gazeti hili la habari leo michezo, ukurasa nambari 23. Katika Majira, Yanga yamtambulisha Aucho, Nabi ashikilia usajili, Mkude arejea Simba. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mtugala Online TV, usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asubuhi njema.